Ujumbe huo tunaupata kutoka Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 42 hata ule wa 45. Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 42 hata ule wa 45. Nasoma katika jina la Bwana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amen. Muombe Mungu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kila mmoja ambaye umemwezesha kushiriki katika ibada hii maalum. Wabariki watumishi wako wadiakonia. Baba, tunasema asante kwa jinsi ulivyowatunza watumishi wako hawa tangu walipoanza masomo yao na ukawawezesha kuhitimu vema. Na wakati huu, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya tendo lililoko mbele yao na mbele yetu sote la wao kubarikiwa na kuingia katika huduma hii takatifu. Tunakuomba Mungu Mwenyezi, kwa njia ya neno hili useme na sisi sote, tujifunze kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu na aliye kielelezo na mfano wa utumishi. Naomba uzungumze kwa namna ya pekee na wale ambao wanaingia katika wito huu wa huduma ya diakonia, waweze kuisikia sauti yako, e Bwana, na utumishi wao mahali popote ambako itakupendeza kuwapeleka ukawe utumishi wa baraka. Tunakusihi uzungumze nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Amen. Naomba mketi. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo, mkuu wa dayosisi yetu, Mheshimiwa viongozi wote ambao mmeshiriki katika ibada hii, wageni wote mliotoka mbali, mliotoka karibu, watumishi wa Mungu wote mnaoshiriki katika ibada hii, na kwa namna ya pekee wale ambao mmehitimu masomo yenu na mnabarikiwa kwa ajili ya huduma takatifu ya diakonia, watu wote ambao tumejaliwa na Bwana kushiriki katika ibada hii, wakubwa kwa wadogo, na wasalimu kwa jina la Bwana. Leo ni siku ya furaha, siku ya pekee kabisa ambayo Mungu ametupa ya kushiriki katika ibada hii maalumu. Nachukua nafasi hii kuungana na wote ambao wamekwisha zungumza kumshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya ndugu zetu ambao walianza safari miaka mingi iliyopita, kwa neema ya Mungu akatembea pamoja nao, na siku hii ni siku ya mashangilio kwa sababu sasa ile ndoto yao inatimia. Tunapenda kuwapongeza sana kwa jinsi mlivyovumilia mengi, mlivyofanya kazi kwa bidii, kusoma kwa bidii na kujitunza katika kuhakikisha mnalifikia lengo. Hongereni sana. Ninapenda pia kuwapongeza wazazi na walezi ambao mmeshiriki katika kuwaongoza watoto wenu mpaka wakaifikia siku kama ya leo, siku ya kihistoria katika maisha yao. Pongezeni sana wazazi na walezi. Lakini pongezi pia kwa kila mmoja. Ninaamini Mchango wa moja kwa moja na mchango usio wa moja kwa moja ambao umeutoa ili kuwezesha ndugu zetu waweze kubakia katika lengo na hatimaye siku hii ya kukumbukwa kwao ikafikiwa wakiwa wameshinda. Kwa hiyo asanteni sana kila mmoja ambaye ameshiriki katika ibada hii, ambaye kwa njia ya sala zako, kwa njia ya mchango wako wa moja kwa moja ama usio wa moja kwa moja ambao umewezesha ndugu zetu kufikia siku hii. Kwa kweli tunasema asanteni kila mmoja, na baraka za Mungu ziendelee kuwa nasi sote. Nimesoma ujumbe huu ndugu zangu ambao unazungumza na sisi sote, lakini kwa namna ya pekee na ndugu zetu ambao wanaingia katika huduma takatifu, kwa sababu tumeunganika hapa kushuhudia tukio hili la kipekee ambalo mtakubaliana nami kwamba ndugu zetu wamevumilia mengi, wameweka bidii, na kwa msaada wa Mungu hatimaye wamefikia siku hii ambayo ilingojewa kwa shauku kubwa. Tunasema Mungu atukuzwe sana. Tukio la leo linamaanisha kuwa huduma inaanza, sio imefikia mwisho. Huduma inaanza, huduma ya kujitoa kwa ajili ya wengine kama Mwokozi wetu alivyofanya. Daraja mnalopewa leo katika huduma sio ufalme kama ule ambao Yakobo na Yohana walikuwa wanauomba kwa Bwana Yesu katika mistari iliyotangulia kwenye kifungu nilichosoma, lakini ni daraja la utumishi, daraja la utumishi, kuwatumikia wengine. Na hivyo nachukua nafasi hii kuwakumbusha kuwa huduma ya diakonia ni wito wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu katika somo hili ni mfano kwetu. Tunaweza kusema ni mfano wa kwanza wa huduma ya diakonia, kwa sababu tunayaona hayo katika mafundisho yake, lakini pia kwa njia ya matendo yake. Anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Na hiyo ndiyo hasa roho ya udiakonia. Tunapopata daraja la huduma ya diakonia leo, sio kwa ajili ya kwenda sasa kule nje na kujitambulisha, kutafuta heshima kwamba tambueni ni nani yuko kati yenu, mtumishi mwenye cheo fulani. Hapana. Mnapopewa daraja la huduma ya diakonia ni kwa ajili ya kwenda kutumika, Yesu Kristo akiwa kiongozi wetu, tukifanya jinsi yeye alivyotufundisha na jinsi yeye alivyofanya kwa matendo. Mwokozi Yesu anazungumza, anasema yeye hakuja kutumikiwa bali alikuja kutumika. Na alionyesha hivyo kwa njia ya matendo. Aliosha miguu ya wanafunzi wake, aliwahurumia wenye njaa na kuwapatia chakula, aliwapa huduma hata wale ambao jamii iliwakataa, na juu ya yote alikuwa tayari kuyatoa maisha yake. Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana Yesu alifundisha na akaonesha kwa njia ya mfano jinsi ya kutumika, Jinsi ya kutumika. Na hilo ninalozungumza kutoka ujumbe huu sio tu kwa ajili ya wadiakonia, lakini kwa ajili yetu sisi sote tunaomfuata Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwamba tunaitwa kutumika, sio kutumikiwa. Kama wewe ni Mkristo, unamwamini Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye ameshatuonesha njia. Anasema hakuja kutumikiwa bali kutumika. Na ninyi mnafahamu kwamba aliacha utukufu mwingi mbinguni. Maandiko yanasema yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, akaacha utukufu akaja kutumika. Yeye aliyekuwa na heshima iliyokuu sana akaiacha ili aje kututumikia sisi, na juu ya yote akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa ujumbe huu hauwahusu tu ndugu zetu wa diakonia, ujumbe huu unatuhusu sisi sote, kwamba mwana wa Adamu anapenda kutufundisha kwamba yeye alikuja kutumika, sio kutumikiwa. Kwa sababu nyakati za leo kuna aina ya watumishi ambao wamejitokeza wanaopenda zaidi watumikiwe. Na ndugu zangu, mtumishi wa kweli, angalia Bwana Yesu anasema anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa nani? Atakuwa nani? Mtumishi wenu. Kwa hiyo katika ujumbe huu tunaitwa kutumika. Na ndugu zetu ambao wanaingia katika utumishi leo, Mungu anapenda kuzungumza nanyi kwamba mnapobarikiwa kwa huduma hii takatifu, nendeni mkatumike, sio kutumikiwa. Na mtumike bila kujihurumia. Nitumie maneno haya kwa sababu anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku unakuja, hatutaweza kufanya kazi tena. Na hata wewe unayenisikiliza, popote ambapo Mungu amekuweka utumike, tumika kwa bidii, tumika kwa moyo, tumika maadamu ni mchana. Usiku unakuja, hutaweza kufanya kazi. Na usiku una maana nyingi. Usiku una maana pale ambapo hutakuwa una nguvu tena ya kutumika. Usiku una maana pale ambapo muda wako wa kuishi hapa duniani utakuwa umefikia kikomo, hautaweza kutumika tena. Kwa hiyo tumeitwa tutumike tukichukua mfano wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, jinsi alivyotumika kwa bidii nyingi mno. Ninyi mnafahamu alfajiri na mapema, ambako pengine baadhi yetu huwa tunafurahia ndio muda wa kulala, yeye tayari alikwisha amka. Maandiko yanatuambia kwenye Marko sura ya kwanza, alikwisha amka alfajiri na mapema akaenda kusali. Anasali ili apate nguvu za kuendelea kulitimiza kusudi la Mungu lililomleta hapa. Anasali aweze kuyatambua mapenzi ya Baba yake aliyemtuma hapa. Ndivyo alivyofanya Mwokozi wetu. Lakini mnafahamu baada ya saa za kazi, Injili ya Mathayo inatuambia alikuwa mlima Mizeituni anaomba. Maandiko yanasema akawa huko peke yake akisali. Baada ya saa za kazi alionyesha mfano kwa kutumika kwa bidii nyingi sana, na ndiyo anatuambia imetupasa tuzifanye kazi zake yeye aliyetupeleka maadamu ni mchana. Masista mlioko hapa mnaonisikiliza, wachungaji wenzangu, watumishi mlioko katika taasisi mbalimbali kwa taaluma yoyote, hata wale ambao tuko kwenye ajira binafsi, tunajifunza kutoka katika fundisho hili la Bwana Yesu kwamba tumeitwa kutumika na sio kutumikiwa. Bwana tusaidie kwamba popote unapowekwa, fanya kazi ya Bwana, tumika kwa bidii. Usitafute kutumikiwa, tumika, ndivyo utakavyoinuliwa. Maana anatuambia watu wa dunia namna yao ya kutawala wanatumikisha kwa nguvu. Nasema lakini Haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Anayetaka kuwa mkubwa atakuwa mtumishi. Kwa kama unatamani kuwa mkubwa, tumika, jishushe kabisa, fanya kazi ya Mungu. Na ninyi kwa taaluma yenu, pale ambapo mnatumwa, jitoe kwa moyo, hudumia wenye mahitaji, fanya kama kwa Bwana wala sio kwa wanadamu. Kuna wale wanasema mimi nafanya sana na hakuna mtu anayeona. Biblia inasema fanya kama kwa Bwana wala sio kwa wanadamu. Kama unafanya sana, wala usitafute wanadamu waone, yuko Mungu anayeona. Na Mungu anayeona, hata watu wote wangekuwa vipofu, ipo siku Mungu atawatazamisha, wataona. Maana kuna wakati watu wanavunjika moyo, wanasema mimi nafanya sana, wanaopewa. Maana unajua hata makazini kuna wale wanaofanya kwa mdomo zaidi, kujiweka karibu na viongozi, kujionesha kama wanafanya sana, lakini wala hawataenda mbali. Walisema unaweza kudanganya watu wote, lakini sio wakati wote. Kwa hiyo fanya kama kwa Bwana, jitoe kwa bidii. Bwana akiona na wanadamu wataona. Na Bwana akiona, yeye ndiye atakaye kuinua, kwa sababu hukufanya ili watu waone. Hata maandiko yanasema msifanye wema wenu machoni pa wanadamu. Biblia inatuambia jitahidi kujionyesha umekubaliwa na nani? Na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Kwa hiyo tumika kwa moyo, mdiakonia ambaye Mungu anakupokea katika huduma yake takatifu leo kwa njia ya tendo hili la kiibada, na wale ambao tayari mpo katika huduma na sisi wengine wote, tujitoe kwa moyo, tufanye kama kwa Bwana wala sio kwa wanadamu. Anasema maana tutapokea ujira kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Lakini ningependa niseme jambo jingine, ndugu zangu ambao mnaingia katika huduma na hata wale ambao mpo katika huduma. Mnafahamu maandiko yanatuonyesha katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuhusu sifa za wale wadiakonia waliochaguliwa pale kwanza. Na ningeomba niseme kidogo hapo kwa habari ya uaminifu, watu wawashuhudie wema, watu wawashuhudie vizuri. Kwa habari ya sifa njema, watu wawashuhudie kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa habari ya mwenendo wenu katika ujumla wake, nuru yenu iangaze, nuru yenu iangaze. Tulikaa mara kadhaa na viongozi wenu katika baraza kutafakari juu ya baadhi wanaochafua wito, na si siri, hata ninyi mnafahamu. Sasa nawasihi kwa huruma za Mungu, mnapoingia katika wito huu, mujilinde na mawaa, mujilinde na mambo yanayochafua huduma takatifu ambayo mnakabidhiwa leo. Nawasihi sana, Mungu awasaidie, mtambue ya kwamba mmetangulizwa mbele, watu wanawatazama. Huna maisha yako tena mwenyewe, maisha yako yanatazamwa na umma, kwa sababu wewe sasa umekuwa ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo maisha yako yatatazamwa nje ndani. Haitarajiwi uwe mtumishi mwenye sura mbili, mwenye rangi mbili. Ndio maana Bwana Yesu alisema, nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze nani? Wamtukuze Mungu.
Wa Bwana wadiakonia, Mungu awatangulie katika utumishi huu. Akumbuke kuwa na ushuhuda mwema. Biblia inasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo watu huwasingizia kuwa mnatenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu.